So ili hali tukija hata kwenye picha za marejeo, video za marejeo ambazo wamezirusha Azam na baadhi watu walirekodi uwanjani, Diarra kweli alifanyiwa faulu ya wazi. Diarra alisukumwa. Diarra mpira ulimpita hapa. Yaani mpira unakuja wa kuudaka, mtu anamsukuma, mpira unapita kwa Diarra. Diarra hakutaka kuweza kuleta malalamiko kwa sababu anajua zimeongezwa dakika 4. Tayari tumeshatumia dakika 2. Nikisema naleta malalamiko na maana mimi mwenyewe naishambulia timu, kapiga mpira mbele, tunaenda kutengeneza penati, sawa, refa anaiacha. Sawa, tukamuelewa. Pengine ni kwa sababu ya advantage ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu mpira tulikuwa tunao sisi. Sawa, advantage ya penalty tangu lini ikaachwa? Yaani kama mtu unamuona anachezewa foul kwenye box, unaruhusu advantage, wafu wanashindwa kuiconvert kuwa goli, na ndani ya muda huo, yani sekunda hiyo hiyo, sawa, refa unaachaje advantage? Dunia gani ulishai kuona refa gani, sehemu gani ulishai kushuhudia mtu anaacha advantage ya penalty? Wapi uliwahi kutokea? Yani ile ilitakiwa kwamba tulivyokosa ile advantage, refa alikuwa anawafunikia kwa sababu was a clear penalty, mtu alifanya faulu ya wazi. Kwa hiyo kule wametupa goli, wamewapa goli ambalo sio la nini, la halali. Huku kwetu wakaja wakatunyima goli au wakatunyima penalti ya halali. Kwa hiyo ni kwamba tunaona tu ni mashambulio dhidi ya Young Africans. Yaani kupambana na Yanga ndani ya uwanja sasa hivi watu wanaona ni tayari ni ngumu. Sawa, kwamba ukibatwa na wachezaji mmoja mmoja au ni timu kama timu ya Young Africans ni ngumu kwa sababu quality yao walioiseti ni kubwa dhidi ya timu nyingine zote. Kwa hiyo watu wameamua kuwatumia sasa marefa, watu wameamua kutumia mamlaka za soka kwa ajili ya kupambana na kuhakikisha Young Africans hatuchukui ubingwa. Kwa sababu haya ni maelekezo, haiwezekani marefa kila siku wanajirudia wale wale na makosa ni yale yale, alafu mwisho wa siku wanakuja na excuse ya kuwafungia. Ameshafanya makosa, ameshatukandamiza, ametunyima alama, ametupunguzia alama, alafu unamfungia. Si inatusaidia nini kama Young Africa? Inatusaidia nini? Kwa hiyo anajua kabisa tunampanga, anaenda kuvurunda, tutamfungia mechi mbili, mechi tatu. Kwa sababu hata mwisho wa siku adhabu zao hazieleweki. Huyu kafungiwa miezi 6, huyu kafungiwa mechi 3, huyu kafungiwa mechi 1, huyu mechi 2. Kwa hiyo unakuja kuona tu, yani ni mipango ambayo imeandaliwa. Haya, hii ya Diarra. Diarra mechi iliyopita aliongea, hiki mnachokifanya sawa sio sahihi. Na katika mchezaji ambaye anang'amua makosa ya marefari uwanjani ni Diarra. Ni mchezaji ambaye anajiongeza sana kuona matukio ambayo sio sahihi, ambayo yalitakiwa kuamuliwa kwa usahihi. Sawa, Diarra anakemeaga matukio mengi sana uwanjani. Anafanya hivyo mara kwa mara mpaka mtu anachoka. Juzi kaandika hadi kwenye ukurasa wake, bado watu wanashindwa kujifunza. Leo anakuja kuruhusu goli ambalo amefungwa kwa kusukumwa, lakini kuja kutukatalia goli letu. Unataka wewe mtu afanyeje? Ndio maana amekuja amejaribu kuongea, kuonesha hisia zake kwamba mnachokifanya sio sahihi. Sijui umeelewa? Hakumpiga mtu, hakumtukana mtu, lakini amejaribu kuonesha sawa kwamba hiki mnachokifanya sio sahihi na vinajirudia, haya makosa yanajirudia, inabidi ifike wakati muache. Si umeelewa? Sasa haya tunawaelewa. Kama mmeamua sasa kutaka tuanze kutufungia na wachezaji wetu, mtajua wenyewe. Mkitaka kutufungia wachezaji wetu sawa, mkitaka yani maana Yanga Afrika sasa hivi wachezaji wetu majeruhi kibao, ratiba zilikuwa zinatubana, lakini bado marefa alikuwa anatunyonga, na bado naona TFF na bodi ya ligi kwa kuwatumia marefa kurudia makosa yale yale, wanatengenezea wachezaji wetu sintofahamu ya kuweza nini kupata adhabu. Sasa sawa, tutafanyaje?
Ali Kamwe alisema kwamba aliwaomba mashabiki juzi kwamba pengine punguze jazba, na kwa hichi kinachoendelea unaona mashabiki wale ambao hawana uvumilivu.
Alafu sikiliza, mimi mkiniambia shabiki hatuna watu wa Yanga tuna jazba, sitaki kuwaelewa. Watu walipigwa mabomu kule Arusha, watu wamepigwa mabomu kule Mwanza, mbona mwaongelei? Mshaona Yanga tunatolewa kwa mabomu uwanjani? Mshakuona Yanga tunagombana na marefa sio na nani?
Tumenukuu kauli ya msemaji.
Hapana, ngoja nikwambie ukweli. Yeye anachojaribu na sisi tunapoongea kwenye mitandao, lakini sio kama sisi tuna vurugu ya uwanjani. Wapo wenye vurugu uwanjani na hawajawahi kufungiwa wala kukemewa. Si unanielewa? Kwa hiyo ifike wakati yani hii ligi iendeshwe kwa usawa jamani. Mbona inaonekana waziwazi kabisa kama Yanga Afrika anaonelewa kwenye hii ligi? Inaonekana waziwazi kama anatengenezewa mazingira ya kunini, ya kunyang'anywa ubingwa. Msifanye hivi. Yaani isiendelee hivi. Sio kama tunapenda kuongea, tunapenda kulalamika, lakini mambo yanayoendelea inabidi tuongee. Ataongea nani? Wakiongea viongozi mtawafungia, wakiongea wachezaji mtawafungia. Ndio maana tunaongea sisi mashabiki. Si umeelewa?
Na shabiki wenu mmoja naona amefungiwa, shabiki wenu mmoja. Umelipata hilo?
Waje wanifungie mimi kama wanajua mimi ni ushabiki wangu umetoka wapi. Kama ameninunulia kadi ya Yanga waje nifungie.
Hebu tuambie sasa, mnaenda mapumziko, kikosi cha Young Africa, unashauri nini kifanyike kizuri kwenye upande wa benchi la
Haya sawa, tunaenda mapumziko. Swali zuri ndugu yangu. Tunaenda mapumziko. Mapumziko tunaenda ni ya wiki 2. Hapo hapo kuna international call up.
Sawa, tunaona national call up kwamba wachezaji wetu muhimu tena wanachukuliwa kwenda national call up, lakini pia bado tuna majeruhi wengi wa kutosha ambao bado hawajarecover. Sasa hiyo Yanga, kocha ambaye tunamwamini kocha wetu anaenda kufanya training na wakina nani, anaenda kunini kutoa mafunzo kwa wachezaji gani, anaenda kuboresha wapi na kwa akina nani. Kwa hiyo unaona Yanga Africa jinsi gani tunavyoshambuliwa. Sio, umeelewa? Huo muda wa kocha ambao alibidi apate wa kukaa na kikosi na kuelekeza mambo, kufanya msawazisho, kwa sababu mechi zilikuwa back to back, hakuweza kufanya nini hayo marekebisho. Sasa amepata hii break, lakini wachezaji wake wote wanaochukuliwa, wengine wote ni majeruhi, anamfundisha nani? Kwa hiyo in short, tuelewe tu washabiki wa Yanga kwamba sisi timu yetu ipo katika mazingira magumu. Sawa, na bado bodi ya ligi na TFF wanatuzidi kutengenezea mazingira magumu, ila sisi tunawaambia hatutokata tamaa, tutaendelea kupambana na tunaamini hakuna kutunyang'anya ubingwa, kwa sababu standard tuliokuwa nayo sisi ndio inayofanya tuweze kuwa hivi tulivyo. Ngoja nikwambie, Simba anaonyeshwa gemu ngumu na Pamba, sio kama eti Pamba amepanda sana kiwango, ni kwa sababu Simba kiwango chake kimeshuka. Sawa, timu ni mbovu, ndio maana timu za madaraja ya kati zinaonekana ziko nao sawa, wanahangaishana. Hizo timu zikija kucheza na Yanga Afrika, lakini mbona unaona shughuli hamna mpaka marefa waweze kuwapa matokeo. Kwa hiyo unajua kabisa standard ambayo nimeseti Yanga Afrika ndio inafanya hao wengine wanaonekana vibonde. Standard ambayo Yanga Simba yupo nayo kwa sasa hivi ndio inayomfanya kila mechi kwake inakuwa ngumu dhidi ya hawa vijana wanaokutana nao timu za katikati.
Pia anakamia kama alivyokamia dabi, akikutana na wenzake wanamfunga.
Ah, ndio hivyo, haeleweki bwana, ajui anatafuta nini bwana. So ile hali tukija hata kwenye picha za marejeo, video za marejeo ambazo wamezirusha Azam na baadhi watu walirekodi uwanjani, Diarra kweli alifanyiwa faulu ya wazi. Diarra alisukumwa. Diarra mpira ulimpita hapa. Yaani mpira unakuja wa kuudaka, mtu anamsukuma, mpira unapita kwa Diarra. Diarra hakutaka kuweza kuleta malalamiko kwa sababu anajua zimeongezwa dakika 4. Tayari tumeshatumia dakika 2. Nikisema naleta malalamiko na maana mimi mwenyewe naishambulia timu, kapiga mpira mbele, tunaenda kutengeneza penati, sawa, refa anaiacha. Sawa, tukamuelewa, pengine ni kwa sababu ya advantage ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu mpira tulikuwa tunao sisi. Sawa, advantage ya penalty tangu lini ikaachwa? Yaani kama mtu unamuona anachezewa foul kwenye box, unaruhusu advantage, wafu wanashindwa kuiconvert kuwa goli, na ndani ya muda huo, yani sekunde hiyo hiyo, sawa, refa unaachaje advantage? Dunia gani ulishai kuona refa gani, sehemu gani ulishai kushuhudia mtu anaacha advantage ya penalty? Wapi uliwahi kutokea? Yani ile ilitakiwa kwamba tulivyokosa ile advantage, refa alikuwa anawafunikia kwa sababu was a clear penalty, mtu alifanya faulu ya wazi. Kwa hiyo kule wametupa goli, wamewapa goli ambalo sio la nini, la halali. Huku kwetu wakaja waka nini, wakatunyima goli au wakatunyima penalti ya halali. Kwa hiyo ni kwamba tunaona tu ni mashambulio dhidi ya Young Africans. Yaani kupambana na Yanga ndani ya